Unataka ubaki peke yako kwenye hii dunia?
Ndio.
Rahima anafanya nini?
Mzee Dizo, nini unafanya? Makubaliano yetu hayakumbuki ni yapi? Unajaribu kusaliti mwenyewe? Nini kinaendelea? Mbona umeshtuka hivi? Tumuulize huyu ni nini anafanya hapa?
Nilikuwa katika harakati za kuandaa ulinzi kwa ajili ya Malkia. Sikuwa na nia yoyote mbaya.
Wewe tena ulinzi? Kwa ulinzi gani wa Malkia? Yaani hiki kizee sijawahi kukiamini hata siku moja. Kwanza wewe ndio chanzo cha himaya kuteteleka eti ulinzi. Ulinzi gani? Malkia akakwambia ana shida ya ulinzi wako.
Unajua Malkia anahitaji ulinzi wa ziada. Sio lazima ahitaji ulinzi mkubwa sana. Sisi wenyewe tunaweza tukawa walinzi.
Wewe tena mzee wa mipango. Kwa nguvu zake zote zile hazimtoshi na bado ameenda kuzifuata zingine. Yaani wewe mimi sijawahi kukuamini hata siku moja. Labda utafute ulinzi wa kujilinda wewe mwenyewe. Sijaribu kunisaliti na kunigeuka na kufanya mambo pekee yako.
Sio kila ninachofanya lazima kushirikishe. Na kwa nini umekuja na huyu mlinzi wa Malkia?
Sikujua kama ananifuatilia.
Ukiwa unafanya mambo yako, uhakikishe kwamba kuna usalama. Sio unakurupuka tu. Utafanya tugundulike.
Lakini haya hayakuwa makubaliano yetu kwamba ufanye vitu ukiwa peke yako.
Kumbuka mimi ni mkuu wako. Sio kila ninachofanya lazima nikushirikishe.
Wewe ni nani? Nakuuliza, wewe ni nani?
Malkia. Malkia Zuhura. Uwepo wangu hapa ni kwa ajili tu ya kuja kukupa taarifa. Haina haja ya kunifahamu sana.
Ni taarifa gani ulizokuja kunipa?
Pacha zako wawili waliobaki wamesema ya kwamba nguvu ulizopewa na pacha yako jangwani zinatosha sana, kwa sababu mahadui wako hawapo tena. Ni kweli uongo?
Ni kweli. Kwa hiyo unamaanisha hakuna haja tena ya kwenda kwa pacha hawa wawili waliobaki?
Ndiyo, hakuna haja ya kwenda, sababu hizo nguvu ni nyingi sana na milele hutoweza kuja kuzitumia kwa sababu una nguvu zako binafsi ambazo tayari zitakuwa zishatosheleza. Ukiongezea na hizo utakuwa umezeeka tu kama hakiba. Kwa hiyo wanakuomba urudi nyumbani, maana watu ulioacha si waaminifu. Hata Zaituni Sidhani kama utamkuta yuko salama.
Eti nini?
Fanya safari ya kurudi nyumbani.
Mbona umeondoka? Hapana, haiwezekani.
Mbona umechelewa kuja? Shida nini?
Niliendelea kubaki pale ili nimchunguze vizuri zaidi, nijue ni nini mpango wake anaopanga.
Vipi sasa, umegundua kuhusu nini?
Anavyoonekana anataka kumpindua Malkia na amiliki kiti cha Malkia. Anataka achukue nafasi ya Malkia.
Hiyo ndio mipango yake siku zote. Yaani sijawahi kumwamini yule mzee hata kidogo. Yaani sijui imekuwaje yani mpaka amekuwa kwenye hii imani. Sasa tunafanyaje?
Nadhani mpango tunaotakiwa kupanga kwa sasa, nadhani ningerudi kuendelea kumchunguza yule. Anadhani nipo pamoja na yeye na nimemsaliti Malkia, hivyo nikiwa naye kila kitu atakachokuwa anapanga mimi nitakuwa nikipindua.
Sikiliza, kabla ya yote tunatakiwa tujue tunapanguaje mipango yake. Yaani kila anachokipanga tunahakikisha tunakipangua, la sivyo himaya itaangamia na sisi wote tutaangamia kabla Malkia hajarudi.
Ni kweli, kwa sababu anajua mimi nipo pamoja na yeye. Kila kitu atakachojaribu kufanya mimi nitakuwa nikikipindua.
Sawa, unaweza ukaenda, lakini umakini wako unahitajika, maana kumfuatilia sio jambo dogo. Kuwa makini.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Nimekuja kwako.
Una shida gani?
Nahitaji nguvu za kuweza kumpindua Malkia.
Uko tayari kufa kwa ajili ya Malkia?
Hapana.
Kwa hiyo unamaanisha unataka ubaki peke yako kwenye hii dunia?
Ndiyo.
Uogopi kubaki peke yako?
Nipo radhi nibaki peke yangu.
Bila kwako.
Amekwisha fariki.
Hauogopi kufariki?
Nipo radhi kupambana ili Malkia awe chini yangu.
Nyosha mikono juu nikupe baraka. Nyosha, nyosha mikono juu. Pokea upako. Pokea upako wewe. Safi. Geuka kulia. Je, unaona nini huko?
Naona ulimwengu ambao una viumbe wa ajabu.
Geuka kushoto. Huko pia unaona nini?
Hapa ni wapi?
Sawa. Piga magoti. Sasa nakupa nguvu zaidi. Pokea, pokea, pokea nguvu. Uko sawa kijiji. Sasa unaweza kuwa mfuasi na mtumishi mzuri wa Lucifer. Baraka ziwe juu yako. Kristo, unaweza kwenda.
Mzee Dizo, nimekuja na wazo jipya. Zimebaki siku chache sana Malkia kurejea katika utawala wake. Wazo langu ni kwamba Unaonaje tukamuua Zaituni kwanza, kisha Malkia atakaporejea, kabla hajafika kwenye utawala wake, tutamuua pale pale. Kisha baada ya hapo mimi na wewe tutamiliki kila kitu katika utawala wa Malkia.
Karibu malkia wangu.
Asante. Vipi, wengine wapo wapi?
Hawapo.
Aha, sawa. Mbona kama una wasiwasi?
Hamna malkia, hamna. Karibu.
Mzee Dizo, nafahamu fika unanichekea kinafiki. Jinsi ulivyo nje si sawa na ulivyo ndani.
Kwa nini malkia umesema hivyo?
Mzee Dizo, naweza vipi kuondoa wasiwasi wakati nafahamu kuwa wewe ni msaliti kwangu na upo kinyume na matakwa yangu?
Umejuaje?
Ah, Mzee Dizo, unauliza nimejuaje? Kwanza unafurahisha. Unataka kujua nimejuaje, si ndio? Mimi na Rahima ilikuwa hivi. Rahima,
Ndiyo Malkia.
Nataka nikupe kazi.
Nipo tayari Malkia wangu.
Sawa, kama upo tayari. Na nina imani utafanikiwa. Nataka uende kwa Mzee Dizo ukamwambie, nukuu maneno yangu, Mzee Dizo, nahitaji tuungane mimi na wewe tumpindue Malkia. Na maneno mengine utaongezea wewe, ila tu yawe maneno ya kuonesha wewe upo kinyume na mimi na unamtafuta yoyote wa kuungana naye ili muweze kunipindua. Halafu Mzee Dizo endapo atakubali, nitajua moja kwa moja ni msaliti bado, na endapo atakataa, nitajua kweli kabadilika. Upo tayari?
Nipo tayari Malkia wangu.
Unaweza ukaondoka sasa hivi.
Sawa. Sawa Malkia wangu.
Mzee Dizo, jiandae na huo mtego. Ndivyo ilivyokuwa.
Hapana. Ah! Ndio maana nikamuua na nikawaua wote.
Nini?
Ah!
Umewaua? Ah! Mzee Dizo!
Sasa nakuteketeza.
Mzee Dizo!
Umekujaje?
Unajaribu kufanya nini?
Zaituni, umekuwaje hivyo?
Malkia, ilikuwa hivi.
Hapana, Mzee Dizo lazima nikuoe.
Tunaweza kuendelea kuishi sasa.
Hapana Malkia, mimi natakiwa kuondoka kwa sasa.
Zaituni, ukiondoka unaondokaje? Mimi unaniachaje?